Ajifanya hajui pia lengo lake. Tuko juu ya mji ulio juu. Mimi napenda Mbeya na Tukuyu. Mimi napenda Mbeya na Tukuyu. Ndaga Kyala ena.
Ai, ai, ai.
Yeah, Mbombo Ingafu.
Anaitwa Ras Nono aka Ras Chang'ombe.
Yeah, man. Yeah.
Nimeona energy yako kuanzia kwenye kudance lakini pia kwenye kuifollow hiyo ngoma.
True, man. Yes, sir. Yes, sir.
Umetisha sana mzee.
Yeah, kweli.
Ama hakika babu bado una nguvu.
Kweli, make kuwa namzuka mpaka napitiliza.
Nimeona. Mara mwisho lini uja showcase, uja perform kwenye na live band?
Ah, se ni kitambo naweza kusema kwa sababu mara ya mwisho kuperform na live band, yeah, tangu Kigamboni kaka.
Ni tangu ile Kigamboni? Bwana, mwaka umepita.
Hebu ngoja nikumbuke vizuri. Yeah, tangu Kigamboni kaka. Yeah, ni kweli.
Kigamboni pale ulikuwa na list ya ngoma Tabia ilikuwepo, ndio ilikuwa ya mwisho of course. Baada ya hapo
Ya mwisho nafikiri kwa nini ile utulivu.
Utulivu, right?
Umoja wa Afrika.
Ja. Nazungumzia kwenye kurekodi.
Yeah.
Kwenye kurekodi ngoma mpya. Ya mwisho ilikuwa ni Tabia, then ikaja Watu, ikaja Tafakari,
Kwa kutoka Tabia ilikuja Tafakari. Mawazo na kiuchumi hawapo hapa nyumbani, wametekwa utumwani, ukoloni mambo leo.
ndio. Yes I. Mwani. We, aya. Then ikaja Watu, si ndio?
Baada ya kutoka no, ikaja nani, ikaja lugha.
Ikaja Lugha Kiswahili.
Lugha hiyo nakwambia nini, lugha nasema nini, ukijua kila siku wetamba, kukisema popote utapenda, Kiswahili sasa kimesamba, kukisema vyovyote wetamka.
Yeah. Yeah. Yes, I.
Yes, sir.
Ras Nono, hebu niambie siri ya kuachia ngoma is back to back, kwa sababu kuna Watu, kuna Utulivu, kuna Lugha, kuna Tukuyu.
Yeah.
Sasa hivi ni ngoma kubwa kabisa yani, najua ngoma iko so heavy.
Ni kweli rasta. Ni kweli rasta.
Siri iko wapi babu?
Yeah, ni vibe kaka, ni kwenda na vibe yeah.
Ras Nono.
Unajua unaposikilizia vibe, unajua spirituality ni kujiconnect wewe na muumba wako, wewe na wenzako, wewe na ulimwengu.
Yeah. True.
Kwa hiyo inakuwa zile vibe zinakupeleka. Kwa hiyo nimeona imekuja ni kipindi cha kufanya, na ndio uwezo wangu, sababu kuku anakula mpaka uwezo wa mdomo wake, unaona.
Okay.
Mwingine anaweza akafanya mengine.
Yeah.
Mimi nimeona uwezo wangu kwanza niongee na Watanzania, sababu Watanzania wanataka reasoning, wanataka tafakari kujua tunaongea nini rasta.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Yes I. Kwa hiyo naongea na Watanzania, nafikiri Watanzania wanajua naongea nini.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Yeah, na siri pia ya kumuona Ras Nono kila siku kama vile kijana. Siri ni nini? Mazoezi, vyakula ama ni nini?
Yeah, ni yote yote mazoezi pia, unajua na shughuli zangu zinavyonikabili nakuwa nazifanya, na kwa hiyo shughuli zinachosha, lakini hapo hapo nafurahia kwamba inakuwa ni mazoezi. Unajua saa nyingine hata kama hutaki mazoezi, anaweza katokea mbwa akakufukuza ukaanza kuhema, kumbe Mungu anakusaidia angalau ukimbie kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo ni ndio hiyo kwenda na ulimwengu na vibe, spirituality iko hivyo yani, ni kama mtandao unajua.
Siri ya Nono bana. Yeah. Okay. Yeah, niambie experience ya kufanya kazi na producers Monation, lakini pia Enrico Sound Crafters ilikuwaje?
Yeah, wana vibe tofauti. Sasa Enrico, unajua ukiongelea Enrico ni mwalimu wangu mkuu tuseme kwenye upande wa music.
Oh. Bana.
Amenitoa mbali sana unajua yeye sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo yeye nimefanya naye kuanzia kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yeah.
Muoneshe ni make naongelea Enrico kuanzia 2006 huko.
Bana, back in the days.
Sigara Matata inatoka.
Yeah, way back.
Yeah man.
Yeah.
Sasa Muoneshe nimekuja kufanya naye, kupata bahati ya kufanya naye 2021 ndio ile tukafanya naye Tabia, na 2022 tukafanya naye Tafakari.
Yeah. Kuna story kwamba zile beat zilikuwa zinaanzia kwa Enrico ama ni kwa Mo, alikuwa anafanya final kila kitu.
Yeah. Ambazo nimefanya nazo Mo.
Kwa Mo.
Kwa Monation, kwa mfano tabia ina story yake, unajua, kwa sababu ile ilianza kwenye Swahili Roots kule, jamaa akasema bwana nafili kutengeneza rhythm na mimi nikamchomekea weka magita live.
Nakumbuka kwenye group. Eh.
Kwa hiyo niliposikia kweli magita, nikasema hii siachii na watu si ndio wana vibe hiyo.
Eh bana.
Kwa hiyo nikaacha, nilikuwa na wakati huo naishughulikia Tafakari, ujue, nikaiacha Tafakari kwa sababu ilikuwa ngumu sana.
Eh bana. Yeah.
Kwa hiyo nikabidi nifanyie ile tabia, lakini sasa nilivyompelekea kule nao kuna vitu vilitokea kule sielewi vizuri, akashindwa kuimalizia.
Yeah.
Kwa hiyo kaleta kwa Motion na nao version ambayo imetumia beat ile, alafu nimeimba Monation kaunganisha sauti tu.
Nakumbuka. Yeah.
Yeah, lakini sasa baada ya kuunganisha tukaona kama haijakaa vizuri. Kwa Monation akasema bana, mimi ngoja niitoe hii nitengeneze ni create beat, lakini nifate wimbo wako moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo aka create, alivyo create alivyonipa, nikamwambia hiyo iko vizuri man, fanya tu vingoma ngoma visikike.
Make. Yeah.
Na Monation tulikuwa tujapata time ya kuongea naye.
Yeah.
Sasa baada ya kunielewa, ndio maana unaona kwenye Tafakari hata vingoma alivyoweka na mambo aliyofanya, na yeye alikuwa anazidi kuimprove musically siku baada ya siku.
Kabisa. Okay.
Yeah, kwa sababu ni kijana ambaye ana kichwa cha music kwa kweli.
Kabisa.
Yeah.
Make nakumbuka pia nilikuwa naelekea Zanzibar siku hiyo, ukaniletea flash yenye document yenye package ya hiyo ngoma ili mpelekee Mash kule Unguja akashughulikia, lakini mwisho wa siku pia haikuwa vile.
Yeah. Wewe unajua zaidi, yeah.
Ina historia hii ngoma. Bana, kuna ngoma I think ni kama sio watu ama lugha, kuna back vocals nazisikia kwa mbali za Ras Innocent Nganyagwa.
Sana sana sana.
Ni kweli ama sio kweli?
Hapana, kwenye
Kwa tafakari.
Tafakari Ras Inno Nganyagwa, kwa sababu yeye ni kaka yangu najua, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unajua mimi mtu yoyote ambaye ni musician namheshimu sana. You see, yeah, ndo maana hata juzi jana niliweza kufika Jiko Man Place kwa ajili ya heshima hiyo.
Okay, right. Ninakuja huko pia.
Yeah, kwa hiyo wote wale mimi nawaheshimu na napenda kujifunza kitu kwake.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kutafakari naye nikaona sio mbaya hii kazi inayokuja, naye nilimuona nipo naye yuko vizuri, nikamwambia bwana, nina kazi fulani ni vyema uikague kwa sababu yeye ni jaji mbobevu, umeona, wa mambo ya music ya, umeona kujaji nyimbo na nini.
Yeah, sure. Yes, sir. Okay. Yeah.
Nikamwambia bwana, ningependa unijaji kabla sijaenda studio kurekodi.
Yeah.
Kuona kweli alivyoanza kuisikiliza, na unajua ukikaa mbele ya mwalimu kuna vitu alinirekebisha na kunishauri na kunijenga kwamba njia zile za mazoezi ambazo inatakiwa nizitumie ili niwe fit, kwa sababu hata nirekodi mara ya kwanza akasema hapana man, sababu hizi kishaingia hizi back vocals zimeingia vizuri, lazima ukamue zaidi, hii haiwezi kwenda vizuri.
Natamani yeah.
Kwa hiyo alikuwa yuko serious na ile kazi yake.
Yeah. Natamani kusikia Ras Nono ushauri wako kwa vijana ambao wanafanya reggae na dance sasa hivi, kwa sababu umekuwa kwenye music since back in the days, Magic Band, umekuwa pia ukipiga vyombo vya muziki.
Naam. Naam.
Inafikia hatua unaandika ngoma yako, unaitunga, lakini before hujaitoa unampa mwalimu wako tuseme asikilize na akusahishe. Sasa hivi vijana hiyo time kabisa hawana. Mtu tu akitunga ngoma yake studio analipua.
Hapana ise, music ni bahari pana sana, yani ina mapana sana.
Unawashauri kitu gani?
Sasa kuna watu wana sikio la mziki, unajua mtu kama umemtaja kaka Innocent Nganyagwa, umeona ukipata mtu kama Enrico, hayo ni masikio ya juu kabisa ya mziki ambayo tunayo hapa Tanzania.
Yeah, sure. Yes, on Kata. Yeah.
Sasa hata yule kijana naye yani ana vibe ya mziki ambayo mimi nilipokutana naye, nafikiri ni wewe ndugu yangu ulinitambulisha, nikaona huyu ananifaa sana, ndio maana nilifanya naye pia kazi ya pili.
Yeah, najua. Yeah, kabisa.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo mimi kazi yangu yoyote namwambia kabisa Enrico, bwana, mimi naomba uhakikishe kazi yangu inakwenda vile tunaweza tukaita yani ile professional tunaweza tukasemaje, yani kiutaalamu iwe kiutaalamu, kwa sababu wale ni watu wamesoma music na wamefanya kwa miaka mingi, you see.
Kabisa. Yeah, sure. Kiutaalamu. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sana wahakiki kaka, na wale wakikupa go ahead, ukiona yule anakupongeza. Siku mimi Enrico alivyoniambia umejitahidi kidogo, nilishukuru kweli.
Eh bana. Nimekuwa Pia nikifanya program kwenye TV ya reggae inaitwa ReggaeDose.
Yes sir.
Nimekuwa pia nikipokea comments kwamba wasanii wa Bongo Reggae na Dancehall mmekuwa na uhaba wa kuachia videos. Na nikiangalia pia Ras Nono, I think kuna video mbili ama moja.
Ni kweli.
Tunasogeaje? Kwa sababu tuna packaging nyingi za audios, lakini videos tunazo moja ama mbili, tunafanyaje?
Ni kweli. Kwanza uelewe kwamba mimi sio bongo movie au sio, mimi ni musician.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni fani za watu wengine, mambo ya kuchukua na picha na nini kama unavyoona sasa hivi inavyotokea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa cha msingi ndio maana nikasema mimi kwa mfano sehemu yangu naweza kutunga, naweza nikapiga baadhi ya vyombo, sio vyote, lakini kuna watu wamenizidi sikio, nakubali.
Yeah, sure.
Na wale unakuta watu wamenizidi sikio wenyewe labda hawataki kutunga wala hawafikirii kutunga wimbo kama anavyotunga mimi ili kuwagusa Watanzania.
Yes, I. Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu yangu. Kwa hiyo kuna watu sasa hivi section yao ni kutoa video, na wanajua video watakamataje watu, video queen pale nini, na zile gharama Mungu kawawezesha kwa wakati ule.
Well, yeah. Music directors.
Kwa mimi kwa uwezo wangu ndio maana nilisema tangu mwanzo kuku anakula mpaka upana wa mdomo wake. Kwa mimi uwezo wangu niliona ni kwenda studio kwanza nitoe video moja nione
Yeah. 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 Mapokezi.
matokeo yake ni nini, niweke YouTube nione matokeo yake.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimefika hatua kwamba naona kabisa nahitaji nitoe video nyingi hata 5.
Okay.
Yaani ningekuwa na kesho, hata kesho ningeanza.
Directors wanakusikiliza na hata anayekushoot sasa hivi hii interview pia ni director. Nafikiri tulizungumza.
Naam, naam, naam.
Anyway, nikurudishe kwenye project ya Tabia.
Yes sir.
Ulivyokuwa location, najua ni baada ya muda mrefu hujashoot na ulikuwa pia na vijana, najua kina Moneshe na watu wengine pia.
Yeah.
Usumbufu ulikuwaje yani? Bana mzee, unatakiwa uvae nguo hii bana. Unatakiwa ufanye hivi. Hiyo ulikuwa unaipokeaje?
Yani Moneshe ni unajua, kwanza mimi mwenyewe ingawaje nimesema sio mtu wa kuact, lakini mimi mwenyewe niko tight kwa sababu ni live. Kwa sababu wale wana act maisha live.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wana act kama Bob Marley.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naishi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi yeye yes, script, ile script
Alichora ndio.
alitengeneza yeye, lakini kuhusu upande wa mavazi hiyo ni tafakari mwenyewe na kwamba hapana kunipangia, na nafikiri na yeye aliniaminia kwa kiwango fulani, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwenye music yuko free kiasi fulani.
Ukasema niache. Yeah. Sawa. Ndio. Yeah, sure. Yeah.
Kwa sababu anasema sawa, hata kama hapa alivyoshauri kaka Ino sawa, lakini yote ni music na mimi nakuwa namuelewa kwa sababu muziki ndio ulivyo, vile utakavyo create ni sanaa.
Yeah, sure.
You see, mpaka utakapofikia inakuwa ndio hatua yake imefikia pale kwa wakati ule. Kwa hiyo yeye hakunishauri kwenye mambo ya kucheza au ku dance, no.
Yeah. Okay, tuzungumzie latest project ya Tukuyu.
Yeah.
Najua ni wewe ni mzaliwa wa Mbeya.
Na
Na hii ngoma ya Mbeya umejaribu kuzungumzia jiji la Mbeya.
sijazaliwa Mbeya, isipokuwa baba yangu amezaliwa Mbeya, Tukuyu, amesoma kule.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sio mtu wa Mbeya.
Mimi sio mtu wa Mbeya kivipi sasa?
Anyway, wewe ni mtu wa Mbeya. Ila hujazaliwa Mbeya.
Sasa yeah, mimi sijazaliwa Mbeya.
Lakini mtu wa Mbeya.
Yeah, kwa sababu unajua kwa jinsi mimi nilivyozaliwa siwezi kustaki Mbeya kwa sababu kwa mfano mama yangu Bukoba.
Okay. My point.
Yeah, kwa mimi mwenyewe kama mimi sasa ni Rastaman.
Point yangu ya msingi kabisa.
Yaani siwezi kujiweka kwenye ukabila au dini. Mimi kama mimi ni Rastaman.
Yep. Point yangu ya msingi kabisa, Ras Nono.
Naam, naam. Naam.
Ulikuja na idea tofauti kabisa, najua na watu hawakutarajia kwamba unakuja kuizungumzia jiji la Mbeya, mandhari yake, jinsi lilivyo jiji.
Naam, naam.
Hem, tuambie inspiration ya hii kuandika ngoma ilitokea wapi?
Kwanza kaka nikushukuru sana ndugu yangu Di Mateo.
Yeah.
Wewe ni bonge la mtangazaji. Kuna wakati uko unaitwa bonge kwa sababu hata ile Tabasamu Tamu kaka nilivyoitunga 2006, 2007 imetoka.
Yeah.
Mpaka niliandika kwamba nikiojiwa niseme ni kitu gani nilifeel, lakini umekuja kunioji ile mwaka juzi nilipokuja hapa.
Yeah, sure.
Sijawahi kuojiwa. Sasa swali kama hilo naweza hata nikalia pastor.
Sawa.
Kaka huwezi amini, mwaka juzi kuna baba yangu mdogo ambaye yeye ndio kama alikuwa mkubwa sasa wa ukoo, ambaye yuko Tukuyu pale, ambaye ukienda pale anakupa story yote kwa kina.
Yeah. Yeah.
You see?
Yeah.
Yeah, yule alifariki unaona mwezi wa 12. Sasa mimi sikufanyikiwa kwenda, na mimi nilikuwa tena na kisanga kingine kimetokea hapa, unajua mambo mengi.
Pole. Yeah, ndio.
Kwa hiyo ikawa nimetaitika kiasi kwamba kila mtu akajua leo kwa kisanga hicho huyu hawezi kuja msibani.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu alienda. Sasa wakati mimi kile kisanga kimenibana, nakumbuka mpaka machozi yalinitoka, nikasema, "Ah, hivi mimi nalia hichi kisanga au nalia msiba?
Mm.
Maana huko watu nao."
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikasema sasa hii ile vibe ya kuipendezesha Tukuyu na ile culture ni kama vile imepotea, kwa sababu sioni nani anakwenda kukava ile nafasi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikasema hebu niandike kitu kwa ajili ya kuilinda ile vibe ya Mbeya ambayo nilikuwa naifeel.
Mm. Asante. Vibe, yeah. Vibe.
Yeah.
Vibe.
True.
Ras Nono, muda wetu sio rafiki sana, lakini hapa wewe yani hapa wewe ni nyumbani.
Ni kweli kaka. Yes sir, yes sir, yes.
Anytime, najua.
Ami tunakesha kaka.
Yeah, jana baada ya kwenda Bagamoyo pale Jiko on a Place, uli showcase by the way, pia niliona Jiko alikuwa na gitaa kidogo.
Kidogo sana sana ilikuwa unajua, kwanza yule ni ndugu yangu long time, kwa hiyo ilikuwa kwanza nimtembelee.
Yeah. Nataka nifahamu mlivyokutana baada ya muda mrefu. Story ya kwanza ilikuwa ni nini?
Ni kusalimiana kama kawaida na kurelax, you see, yeah, na kwa sababu sisi tumeenda kuenjoy na yeye yuko pale ndo Jhikoman Place na yeye ndo Jiko mwenyewe, kwa hiyo huwezi ukammiliki sana.
Yeah. Ndio.
Yeah, kwa hiyo tuliongea vizuri na tukapata muda tukaenda pembeni kwa juu, kwa hiyo tukaongea sasa musically.
Mm. Okay.
Yeah, kitu gani kinaweza kafanyika, na nilifurahi sana, nilipenda sana na cha kipenda naweza nikafanya kitu kizuri sana pale.
Okay. Mm. Hiyo ndio point yangu ya msingi sana. Nilikuwa nasubiri kusema hivyo.
Yeah. Itafanyika, inawezekana, kwa sababu unajua kuna watu wengine ukikutana nao ni kama umekutana na mziki.
Yeah.
Ndio kama watu kina Enrico, yani ukikutana naye kama Jhikoman.
Yeah. Yeah. Mm.
Ukikutana na Jhikoman yani umekutana na music.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo na nimefurahi kwenda kuona hali halisi ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nakubali Jhikoman Place is a nice place.
Ras Nono, mashabiki zako wanahitaji kukupata kwenye Facebook, kwenye Instagram.
Yeah.
Umekuwa pia utumii sana mitandao hiyo. Kwa nini?
Kaka, mi nakaribisha vijana washike vitengo kaka, washike vitengo sababu mi nimeingia kwenye Instagram lakini nimeshindwa kuplay part sana, unajua.
Mhm. Sawa. Yeah.
Yeah. Kwa sana sana niko YouTube na ndio maana nikasema nitengeneze kazi nizihifadhi kwanza YouTube kwa sababu nasubiri vibe ambayo itanipa uwezo wa video na vitu vingine.
Mm.
Kwa nimebaki, lakini nakaribisha hayo mambo yote yani.
All right, all right. All right, all right.
Yeah, kama kwa mtu anayetaka ile mapinduzi ya kweli katika music.
All right. All right.
Yeah.
E bana, nilikuwa na Ras Nono, Ras Chang'ombe from TMK pale Chang'ombe, mzee wetu kabisa ambaye anafanya poa kwenye game ya reggae nchini Tanzania.
Asante sana. Yes sir. Yes. Yes sir.
Unawaagaje mashabiki zako kwa uchache tu?
Yeah, naambia amani, upendo, umoja na furaha.
Okay. E bana, tukutane weekend ijayo.
Yes sir.
You can call me D Mateo Zion AK, mzee wa vibe, me there to take you there AK Tanzania.